Haya ni baadhi ya mambo ya hovyo ambayo yanafanywa na vijana ambao wanajulikana kwa jina la Beach Boys, ambapo katika hayo mambo ambayo wanafanya kuna mengine ni mambo mazuri, lakini asilimia kubwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Beach Boys ambao kazi yao kubwa ni kushinda na kuogelea pembezoni mwa bahari au ziwa almaarufu kama bichi, na hao vijana wanaogelea na kushinda humo ndio wanaitwa Beach Boys. Sasa hao Beach Boys ndio wanafanya hayo mambo ya ovyo ndani ya bahari au ziwa na nje ya bahari au ziwa, ambapo katika mambo ambayo yameweza kuorodheshwa ambapo wamekuwa wakituhumiwa Beach Boys kutokana na kufanya mambo hayo ambayo sio mazuri kwa jamii. Basi hapa nimekuwekea mambo manne ambayo Beach Boys wamekuwa wakituhumiwa kuyafanya hayo mambo, ambapo katika hayo mambo manne ambayo wanayafanya, basi jambo la kwanza kabisa ambalo wanalifanya Beach Boys ni pamoja na kuwarubuni akina dada na kuweza kufanya nao tendo la ndoa, ambapo hapa Beach Boys wamekuwa wakiwalaghai wadada kwa mbinu ya kuwafundisha kuogelea, ambapo kisha wanawapeleka sehemu yenye kina kirefu cha maji. Beach Boys huwaomba tendo la ndoa na baadaye wakishamalizana, basi kama kawaida yao, basi hurudi sehemu zenye maji, kina kirefu, kina kifupi na kuendelea tena kuogelea. Na kama akimkatalia basi atamtishia kumwacha hapo hapo, ili hali dada huyo hajui kuogelea kwenye kina kirefu. Basi hapo dada huyo atalazimika kuweza kukubali kufanya hilo tendo hata kama alikuwa hajahiari, kwa kuwa huogopa pengine anaweza kuzama, kwa kuwa sehemu aliyopelekwa ni mbali kutoka kwenye ufukwe au nchi kavu, na sehemu yenyewe inakuwa ina kina kirefu, huwezi kutembea, ni lazima uweze kuogelea. Lakini basi hapo zoezi la kumfundisha kuogelea litaendelea kama kawaida sehemu yenye kina kifupi, baada ya kumalizana kwa hilo tendo, kwa kuwa dada anakuwa hana namna, ni lazima kubaliane na hilo tendo ambalo ameomba. Kitu cha pili ambacho wanatuhumiwa Beach Boys ni kupokea na kuuza madawa ya kulevya. Kitu cha pili ambacho Beach Boys wanatuhumiwa kukifanya hicho cha kupokea na kuuza madawa ya kulevya ni mbinu ile ile ambayo wanaitumia Beach Boys, ni kuwa kama wanafanya shughuli zao za kila siku, yani kuogelea na kufundisha watu kuogelea, lakini inasemekana hutumia mbinu ya kuogelea au kufundisha watu kuogelea, kumbe ndani ya bahari hupokea mizigo yenye madawa ya kulevya na nje ya bahari huuza madawa hayo ya kulevya, ambapo mara nyingi nao wamekuwa wakituhumiwa kwa kuyatumia madawa hayo ya kulevya. Lakini mbinu ya tatu ambayo wanaitumia Beach Boys, ambayo wengi wamekuwa wakilalamikia na kudai kwamba Beach Boys ni watu ambao kwa sasa hawaaminiki kabisa, ni pamoja na kufanya utalii wa mapenzi, ambapo hapa hii imeamua kupachia kwa jina la utalii wa mapenzi kutokana na aina ya shughuli ambayo wanaifanya. Hii ni ya utalii wa mapenzi, ni mpya sana na inafanyika nchi tofauti tofauti katika bara la Afrika. Hapa inaelezwa kuwa watalii hasa wanawake wazungu ambao umri wao umeenda sana, ambao kwa hapa Bongo tunawaita maarufu kama mishangazi, basi hawa hutembelea fukwe tofauti tofauti za Afrika kwa ajili ya kutafuta na kufanya nao mapenzi vijana hao, na kitendo hicho kimepewa jina la utalii wa mapenzi, ambapo miji mama hiyo huwapa fedha nyingi vijana hao kwa ajili ya kuwaridhisha kimapenzi. Hiyo miji mama hurudi mara kwa mara kwa huduma hiyo ya utalii wa mapenzi, ambapo wengi wamekuwa wakiwatuhumu hao Beach Boys ambao ni vijana wadogo, wengine wakiwa wameenda umri, kwamba watalii wa kizungu ambao huja nchi tofauti tofauti za Afrika, ambapo wametengeneza utalii wa mapenzi, ambapo ile miji mama yenye pesa ambayo imeshajichokea huko kwao, basi huweza kuja Afrika kwa ajili ya kufanya mambo hayo tu, na huja kwa ajili ya lengo hilo tu, na huweza kuwapa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha vijana hao ambao wanakuwa wanafanya kazi hiyo baharini au pembezoni mwa ziwa, ambapo kwa sasa wameweza kupachika jina kama utalii wa mapenzi. Jambo la nne ambalo Beach Boys wamekuwa wakituhumiwa ni pamoja na wizi wa wake za watu au wake za wazungu. Kutokana na shughuli zao za kuogelea na kufundisha watu kuogelea, basi hapa Beach Boys kama kawaida wanadaiwa kuiba wake za watu kwa mbinu tofauti tofauti, yani.
Ni ile ya kuwapeleka wadada au mama hadi kwenye kina kirefu na mbali zaidi kutoka kwenye nchi kavu na kuwalazimisha kufanya nao mapenzi. Kwa kuwa mdada huyo anakuwa hajui kuogelea, basi atalazimika kukubali kufanya naye tendo. Lakini beach boys wamekuwa wakituhumiwa na watu wa nchi za kigeni, haswa wanaume, kuibiwa wake zao. Hapo pia beach boys wakiwa wanachokifanya ni kumchukua mke wa mtalii na kwenda naye mbali sana na kumlazimisha kufanya naye tendo la ndoa, huku mmeo akiwa akimsubiria nje ya maji, ambapo hapo wengi wamekuwa wakitumia sana mbinu hiyo, ambapo wanapeleka mbali mbali umbali aidha wa mita kadhaa, ambapo mtu hawezi kuona ni nini ambacho kinaendelea ndani ya maji, lakini baadaye huwalazimisha kuweza kufanya tendo la ndoa ambalo mwanamke huyo au mdada huweza kulazimika kukubali, kwa kuwa sehemu ambayo amepelekwa ni mbali na pana kina kirefu na anakuwa hajui kuogelea, hivyo humlazimu kukubali ili aweze kunusuru maisha yake. Na ndipo hapo ambapo wengi huweza kuibiwa wake zao, na hapa wengi wakiwa hawaamini beach boys, kwa kuwa hata wakienda kuogelea pamoja na mpenzi wake, basi mpenzi huyo huweza kuibiwa kwa mbinu hiyo ya kudai kwamba anataka kumfundisha kuogelea mmoja mmoja na sio wote kwa pamoja, na hapo hujikuta mke wako au mpenzi wako ameweza kuchukuliwa kirahisi na beach boys.